Katika bunge la maisha leo tumesema twende mpaka pale nyasini kule, wenyewe wanaziita grassroots pale, kwa mpigo tena zaidi, yani kule chini, maanake uongozi unatoka kutoka national unakuja county, una trickle down mpaka huko chini, ambao huyu unamzungumzia MCA, a very important person, manake huyu ndio mtu ambaye analeta yale maendeleo katika ward zetu kule chini. Huyu ndio mtu ambaye anakutana na Mkenya yani moja kwa moja every day kupata kujua matatizo yake ni gani kwa mpigo tena zaidi. Nimekuambia kwamba leo nitakuwa na MCA aspirant Allan Oremo. Allan Oremo watakuwa wakisimama na independent ticket ama vipi? Yaani yeye yuko peke yake, hana chama, hana coalition, hana nini upande wa Embakasi. Na the same time pia nitakuwa pia naye Daktari Clemens Kamaru, huyu atakuwa anawania kiti pia cha MCA upande wa Kahawa West. Karibuni katika studio za Radio Maisha jamani. Tuanze upande wa Kahawa West pale vile. Good morning sir.
Morning, morning brother.
Kuko namna gani Kahawa West?
Kwa salama je?
Ehe.
Eh.
Pia mimi niko fiti kabisa. Kampeni ziko vipi bro?
Ah, tunapambana tu bro.
Ehe.
Eh.
Tunaiokota ama?
Ah, hii lazima. Eh, hii lazima bro. Eh.
Umesema haina kufeli.
Ah, hapana.
Hivi labda kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza, maybe umekuwepo katika hicho kiti ama ndo mara kwanza unawania?
Ah, hii ndio mara yangu ya kwanza bro.
Okay.
Eh. Mimi ni mtaalamu tuseme wa population studies. Na niko na ile tunaita doctorate ya population and development.
Ehe.
Eh, mrengo wa leadership.
Okay.
Yes sir.
Kwa hivyo kama ni kusoma, kusoma umesoma.
And experience pia.
Wakitisha degree uko nayo.
Ah, mingi bro. Hata si moja. Tutagawa bro, tutagawa. Eh. Eh.
Degree yako haitakuwa na story ati oh barua na kadhalika.
Ah, legit, kitu legit.
Legit. Okay.
Eh, kitu legit bro.
Do you think kwamba MC anahitaji kuwa na degree?
Well, it depends na ile angle unaiangalia.
Ehe.
Kama kusema kweli, oh, masomo ni muhimu. Masomo manake functions zile zinafanyika pale, lazima ujue bill ni nini. Ukienda hapo kama ujui maneno kama bill, maneno kama kupanga mikakati, kuna vitu zitakuwa zikisoma pale wewe ushikanishe vile kunaenda.
Okay. Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
So inataka mtu ambaye ana kisomo ya undani.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Lakini si lazima ikuwe kisomo kubwa kabisa, ile ati hali ya juu.
Ndio.
Basic understanding.
Okay.
Ile tu unaweza evaluate vitu na ujue vile vitu zinaendelea.
Okay.
Yes bro.
Unasimama na chama gani?
Mimi ni UDA.
UDA.
Eh.
UDA, United Democratic Alliance.
Yeah. Alliance. Hapo sasa.
Kwa mpigo tena zaidi.
Eh.
Upande mwingine pia niko na Allan Oremo. Allan Oremo, vipi bro?
Fresh brother, hali ya msiku.
Fiti sana. Embakasi kunasema namna gani?
Aya, kuapishwa saa 12 asubuhi tarehe 10 tushamaliza na kazi asubuhi kabisa.
Hiyo Kibindoni.
Ai.
Wanasema kwamba kila mwanasiasa anajionaga akiwa mshindi.
Lakini ni ukweli bro.
Ehe. Okay. So nataka tuanze straight away, tuanze katika coalition zote. UDA afadhali uko hapa hivi na vile vile pia tuko na independent hapa hivi. Maybe katika independent tunaanza kutathmini both UDA na Azimio.
Kweli.
Kila mtu kwa hivi sasa ana promise wa Kenya big things. Kila mtu yuko na plans za kupendeza. Kila mtu yuko na mipangilio ya kuhakikisha kwamba atafufua uchumi, mwananchi ataishi vizuri na kadhalika. Maybe katika hii mirengo miwili, tuchukue mirengo miwili kwa hivi sasa, mrengo wa Azimio na mrengo wa Kenya Kwanza. Unafikiri ni mrengo gani ambao uko na plani nzuri ya kupeleka hii nchi mbele?
Kusema kweli aswa manake nimepitia manifesto za hizo coalitions mbili, kwa UDA na Azimio, ambapo upande wa UDA wana believe kwa kitu tunaita bottom up approach, kama economic model yao kuhakikisha ya kwamba wanainua uchumi, lakini ukiangalia practicality yake, hali ile uwezekano wa hayo kufanyika sio rahisi, kwa sababu rasilimali mara nyingi ni vigumu kutoka kule chini kipanda kule juu.
Ndio.
Ndio maana unapata kwenye Azimio ni trickle down effect, as in rasilimali zitoke pale kulingana na ile katiba tuliweka mwaka wa 2010. So under devolution upeane resources mingi kwenye wananchi kule mashinani, alafu kule mashinani wakishapata hizo resources ama rasilimali, inawapatia nafasi mwafaka ya kuanzisha biashara kule. Mtu ukianza kule chini bottom up na ana chochote kule, atapande kule juu vipi? So inatakikana lazima itoke kule juu ikiteremka pale chini, ndio yule wa chini aanze akipanda juu.
Okay.
Hivyo ndio inafaa kuwa. Kwa hivyo kulingana na hizo coalitions mbili katika mipangilio yao ni tofauti sana. Tena ya pili tofauti sana, si kuegemea ama kusema ati labda niko na mrengo fulani.
Kumbuka wewe ni independent.
Mimi ni independent, nasema zote, nasema zote.
Alan, wewe ni independent lakini.
Ukisema kama jinsi baba anasema shilingi 6,000, kusema ukweli ni sio jambo lenye inaweza wezekana, kwa sababu utajuaje wale watu milioni 1 utaweka kiratili huyu ni maskini kiwango gani?
Ndio.
Kwa sababu dunia nzima hakuna mtu mwenye patikana ni maskini zaidi, kwa sababu kuna currency tofauti tofauti ya kuangalia umaskini.
Okay.
Ukiangalia kule Karen wanaangalia umaskini ni yule mtu ana hela, lakini unaenda Kibra umaskini ni yule mtajiri ana mtoto.
Ndio.
So kule wako na utajiri manake wana mtoto kule ukienda kijijini, lakini kule Karen kule wanaona utajiri ni yule mali mtu anaye kweli.
Mimi kwa ufupi tu alikuwa anasema tu ni ukweli, kuna zile familia ambazo hazijiwezi. Kuna ile familia ambayo they cannot even afford maybe breakfast, lunch and dinner. Yani hawajiwezi tu. Maybe alikuwa anasema kwamba wataangazia katika zile familia zile ambazo hawana chochote kupatiwa hiyo shilingi 6,000. Maybe si maswala kama uko na mtoto hauna mtoto na kadhalika.
Lakini ukiangalia ukweli, ndugu yangu, kitambo uweke hizo rekodi nzuri na uhakikishe kujua huyu na yule pale, hizo rasilimali zitafikia wale wanaofaa.
Okay.
Ukienda hata kule kijijini unapata kuna hii shilingi 2,000 labda wale wazee wanapewa, wale wafikisha umri wa miaka labda 60 kipanda huko juu juu.
Ndio.
Angalia kule jinsi chief ana ubaguzi kule, na hii ni hela inatoka kule national government. Pale mashinani chief ako na ubaguzi.
Okay.
Unapata kuna boma zingine mzee ako hata 90 lakini hajahitimu ama hajaanza kupewa hizo hela. Kwa hivyo hakuna guarantee ama yale yanaenda kutuambia kwamba zizi 6,000 zitafikia kule mwananchi wanayefaa.
Okay. Kwa hivyo kwa ufupi, ndugu yangu Alan Oremo, hakuna plani yote ambayo inakupendeza katika mirengo yote.
No plan inanipendeza kwa sababu upande wa Azimio kuna vitu kadhaa zinanipendeza haswa kulingana na mahali tuko haswa kama Wakenya.
Okay. Okay.
Kwa sababu ukiangalia mara nyingi, ukiangalia kama ile 10 point agenda ya baba, ile ya mwisho anasema ya kwamba kuna what we call administrative continuity. Hiyo ni ya kwamba unajua mara nyingi serikali inayoondoka, hakuna serikali yoyote ambaye imejicommit kuendeleza zile miradi ya serikali inayoondoka.
Okay.
Wanaanza upya wakianza kufanya nini? Kutengeneza biashara kwa zile projects mpya.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ni kitu la kushukuru.
Kitu ambacho kinakufurahisha. Mheshimiwa Daktari Clement Kamaru, Kahawa West, ambao kwa hivi sasa utakuwa ukiwania hiki kiti na tikiti ya UDA.
Kabisa.
UDA pia plan yao wametoa plan yao, kuna 50 billion pale vile Hustlers Fund kushughulikia 50% itakuwa ni 50-50 sharing of government kati ya wanaume na wanawake.
Kabisa.
Masuala mengine yamezungumziwa tu pale pale vile. Maybe katika hizi plan zote Azimio na UDA unaweza kuzungumza namna gani, mheshimiwa?
Mwanzo wacha niko correct hapo kidogo. Sisi bado hatujatoa manifesto. Inakuja na itakuwa moto.
Okay.
Itakuwa moto.
So tuite namna gani ambayo umetuambia, ile ambayo umetuambia hizi mmetuita, hizi point umetuambia 50% nini, tuite nini?
Lakini sasa unajua tuko katika mpangilio.
Ndio.
Lakini tumerusha maneno mbili tatu kule nje. Tunaongea maneno ya 50 billion ambayo watu wa small scale traders na watu wale wako pale chini SACCOs watapatiwa hii pesa.
Ndio.
Na saa hizi usidanganywe na mtu, hata Marekani huo ndio mfumo inatumia. Bottom up approach, ndugu yangu. Unaelewa? Sisi hii trickle down imelemea watu. Kama ingekuwa ni kitu ambayo inasaidia saa hizi tungekuwa mbali sana kama Wakenya. Pesa inatolewa kule juu, ikifika pale katikati hakuna kitu. Yule ako pale chini anapata marupurupu kama atapata, that is. Unaelewa ndugu yangu? Sasa tunataka tubadilishe huo mfumo. Hii pesa inatoka kule juu, wacha tulete kule chini. Wale mama mboga, watu wa bodaboda, wale wako pale chini wapatiwe hii pesa, watengeneze kitu inaitwa SACCOs. Na hivyo ndio tunataka tuanze kwanza na Kahawa West. Huo ndio mfumo nimeweka na ndio tunataka kuweka kama watu wa UDA, kwamba watu waanze kuform SACCO. Kama ni SACCO ya watu wa bodaboda, watengeneze SACCO mzuri.
Ziko, lakini ziko kwa hivi sasa.
SACCO ziko, lakini sasa tuna create kitu inaitwa structures and systems in place.
Okay, SACCO zipo kwa hivi sasa, tukubaliane zipo na wanafanya mambo yao.
Exactly.
So maybe utuambie kwa hivi sasa ni kitu gani mtaongezea katika hizi SACCO ama ni kitu gani ambacho mtakiboresha zaidi katika hizi SACCO, maanake zipo.
Exactly. Jamani, hii pesa ikiingia inafanya kitu inaitwa boosting. Unaelewa? Kwa sasa Kenya tuna shida kuna kitu inaitwa youth bulge katika masomo ya population studies. Na youth bulge ni kitu ambayo kama hatuangalii itatuletea shida baadaye miaka ijayo. Youth bulge inamaanisha kuna vijana wako wengi jobless. Unaona kama vile ile lamp inakaa, ile taa pale katikati imenona hivyo, hiyo ndio inaitwa bulge, hiyo ya youth bulge. Unaelewa?
Ndio.
Inamaanisha kwamba tukikosa kuaddress hizi problems ambazo youth wako nazo, hii kitu endelea hivi ilipuke.
Okay.
Na ikilipuka there will be no turning back.
Ndio.
Unaelewa ndugu yangu? Makazi hakuna kwa vijana wetu saizi. The only way to go about it, jaribu tuone vile tunaweza wapatia kitu ambayo wanaweza jianzisha biashara zao.
Okay.
Unaelewa ndugu?
Ndio.
Na huo ndio mfumo tutaka kuanza. Tutengeneze economy kutoka kule chini. Tu jumpstart economy. Unanielewa? Ule mama mboga anapata shilingi 10, shilingi 20, huyo ndio mama ambaye ataweza kuwekeleza kusaidia hii uchumi.
Okay.
Unanielewa ndugu yangu?
Ndio.
Unaona kama bank kama Equity. Equity ilianzia wapi? Nikakuuliza ndugu yangu.
Ilianzia chini bila shaka.
Ilianzia chini. Sasa iko wapi?
Iko katika viwango vya kimataifa kwa hivi sasa.
Unaelewa ndugu yangu?
Ndio.
Huo ndio mfumo tunataka kuanza. Ilianza na ule mwananchi wa chini. Zile benki zingine zilikuwa zinawekezea wale ambao mabonyenye. Wako Nairobi, wako wapi, wako wapi, hizi mtaa kubwa kubwa. Lakini ile banki ya Equity ilianzia wapi?
Ilianzia chini vile tumezungumzia.
Kule mashinani. It's the same same idea and ideology ndugu yangu.
Unajua Mkenya atakwambia kwamba nyinyi wanasiasa ni mambo ambayo mnazungumza baada ya after 5 years. It is not new because what you're talking right now si kitu kipya, ni kitu tumekisikia.
Exactly.
Tumekisikia 2017, tukakisikia 2013, watu wakasikia 207, 202, ni kitu ambacho kimesikika. Lakini baada ya nyinyi kuchaguliwa kuingia katika vile viti, huwa haya maneno matamu mnazungumza kwa hivi sasa huwa hayatekelezwi, hayafanyiki na wala hamuonekani mitaani. Maybe huwa shida ni nini? What is the problem? Kwa mfano, what is the problem?
Leadership.
Tuende katika kule grass ma MCAs. Maybe utasikia mwananchi, what is the problem? Mbona tena huwa hamzungumzii kuhusiana na hivi vitu vizuri ambao mnazungumzia kwa hivi sasa?
Exactly.
Shida wa nini?
Unajua shida mimi kwangu nikiangalia ni watu kutoelewa leadership inamaanisha nini.
Okay.
Na kuwa na hiyo vision ama kuwa na huo tunaweza tuita kupenda kusaidia watu. Kuna watu tofauti wanaingia kwa siasa. Unapata mtu anaingia pengine yeye haja yake ni kusaidia tumbo. Unaona?
Ndio.
Kuna yule anataka kuingia kwa siasa ili aweze kusaidia watu wake. Genuinely.
Okay.
Unaelewa ndugu yangu? Na ukiangalia kazi ya MCA, kazi ya kwanza ni legislation. That is one function of the MCA. And the second one is representation of his people. Unanielewa?
Ndio.
And then the last one is oversight. Ku oversight ile rasilimali ambayo itapatikana kutoka kwa City Council ili iweze kuingia kwa wananchi ndugu yangu.
Kwa wananchi. Ndio.
So you have to have those three dimensions kwa akili yako.
Okay. Ndio.
Na uwe na ile passion ya kuweza kusaidia watu wako. Otherwise ukikosa hizo vitu tatu hakuna mahali unaenda ndugu yangu.
Kwa hivyo umesema kwamba wengi wanaingia kwa sababu ya matumbo yao.
Exactly.
Nataka tufanye practical exam ama vipi, tufanye kitu practical kwa hivi sasa.
Yes.
Manake ni lazima ukuwe na hela ndio uweze kusaidia watu wako na kutekeleza maswala ambayo unazungumzia kwa hivi sasa.
Ni kweli.
Maybe ni research ushafanya, MCA anapokea pesa ngapi ule MCA ambaye yuko katika ward yako?
Yes. So katika katiba ya 2010 yenye ilitupewa, ilipeana ikaleta what we call devolution, ambapo counties, all the 47 counties Kenya mzima wanapewa rasilimali kila financial year. For example, Nairobi County itself, kwa sababu hapa ndio tupo, ina oversight 15 billion every financial year. Ile pesa yenye national government inapatia Nairobi County ni 15 billion Every year.
Every year.
Na unapata wanapata additional from hizi taxes pia wanaokota huku, ambapo ukiangalia budget yao inazidi bilioni 15 yenye wanapewa na national government. Kila ward yenyewe ina allocation yake based on zile project zenye MCA ameweka, ambapo saa zingine kama Nairobi haipungui milioni 100. Unanielewa?
For MCAs.
For MCAs, that is. Ndio maana unapata Nairobi kwa sababu unaangalia population iko juu, ya pili zile vitu zenye zinafaa kufanywa ziko juu kwa sababu maneno ya afya, kwa sababu kuna zile four functions za muhimu zenye zililetwa katika county government, afya ikiwa moja wao.
Okay.
Na unapata afya
Kwa hivyo MCA anahusika na swala la afya.
Kabisa.
Anahusika kivipi na swala la afya MCA?
Anafaa kuhakikisha ya kwamba level 3 hospital iko fully equipped at the ward level. Tena ya pili inafaa kuwa na ECD, early child development.
Kwa hivyo majukumu ya MCA akipatiwa zile pesa zake, ule mgao wake, ni hakikishe kwamba kama kuna level 4
Level 4 ikirudi chini.
Level 4, kama kuna level 4 hospital amejenga katika wodi yake na ikuwe equipped katika wodi yake.
Yes. Kabisa. Kabisa, kuna madaktari, kuna madawa pia.
Na kuna madaktari na madawa.
Yes.
Hilo ni jukumu la MCA Kenya nzima.
Kenya nzima.
Level 4 hospital equipped, madaktari na madawa.
Na madawa. ECD ama early child development,
Yes.
Ndio.
hii pre-primary inafaa kuwa public. MCA anafaa kujenga ECD katika ward.
Ukiangalia kama 85 wards within Nairobi, Embakasi peke yake na ina ECD, ambapo ni jambo la muhimu. Unaangalia kama saizi kazi ya MP ni kujenga kuanzia grade 1 ama class 1 hadi university, lakini kazi ya pre-primary iko kwa mikono ya MCA.
Ndio.
MCA anafaa kukuwa na shule ya public ama umma ya ECD. Hiyo rasilimali yake ipo katika location ya county.
Ndio.
Hiyo inafaa kuwa maneno ya ukulima kama Nairobi sasa tuwezi sema ukulima vile, lakini agriculture ni another devolved function under the 2010 constitution na iko na location yake.
Ndio.
Unaona, na hizi zote unapata saa zile anaweka proposal ama wabunge katika county wanapanga mikakati, wanafaa kuhakikisha kwamba rasilimali zimeingia katika hizo sehemu ama kulingana na zile project zenye zinafaa kuwa.
Ndio.
Na nikijaribu kuingia kidogo kwenye jambo labda kenye ndugu yangu amesema hapa, ameanza na shughuli ama kuzungumza kuhusu maneno ya boda boda, ambapo anafaa katika manifesto ya UDA ni kuhakikisha kwamba kuna mama boga, kuna wale bodaboda.
Ndio.
Jambo lenye anafaa kuyatambua ni ya kwamba bodaboda, biashara bodaboda Kenya mzima haijai kuwa incorporated into formal economy Kenya hii. Ndio maana hiyo legislation lazima iwe at the parliamentary level, kwa sababu TLB policy ama sheria haijaweka mikakati ya kuingiza bodaboda kwenye economy.
Okay.
Ndio maana unapata kuna stage ama ile station kabambe ya kusema hapa ni designated area ya bodaboda kulingana na sheria.
Okay. Wanafanya tu biashara tu popote.
Sasa ni ile tu hardcore na, I mean ile ad hoc, ambapo raundi hii ukiangalia ile utafiti yenye upo, biashara ya bodaboda ina inject close to a billion plus katika economy, lakini hakuna mahali inaingia formally.
Okay.
Mimi kama ningekuwa nakaa kama mjumbe katika National Assembly, kitu ya kwanza ni kubadilisha sheria ya TLB kuingiza bodaboda, ndio aanze mipango ya hiyo bottom up. Hapo itaingiana
Alright.
Good.
Tumezungumza kwamba jukumu la MCA, ambapo sijui kama wengi wanajua kwamba ni jukumu lao, manake tukienda katika wards mingi tukijaribu kuangalia level 4 hospitals ambazo zimejengwa na MCA, hata maybe kule kwetu natoka nyumbani sijaona imejengwa na MCA hiyo level 4 hospitals. Umesema kwamba ni jukumu lenu.
Yes.
How much do you get maybe wewe kama MCA, pesa zile ambazo zinakuja kwako kuhakikisha kwamba umefanya haya maswala?
So what normally happens, ile kitu inafanyika ni kwamba wewe unaenda unakaa chini kwa ward na watu wako na ward administrator, then mnaandika kitu inaitwa proposal, depending na vile vikundi ambazo mko nazo ama ile matakwa mko nayo kama ward.
Okay. Okay. Ndio.
Hizi proposal ndio zinatumwa kule kwa bunge ya county. From there sasa county inakaa kama bunge, inaangalia hizo proposal mmeandika, then from there wanaweza fanya funding depending na ile pesa ambayo itawekelewa hapo.
Okay.
So hiyo ndio inakuwa procedure normally. But normally what happens, na ndio hizi vitu zikuwe successful, zikuwe ati ni vitu zinafikania, lazima kuwe na kitu kinaitwa structures and systems in place. Kama ndugu yangu vile amesema hii maneno ya bodaboda, it's a critical economic engine ambayo watu wameignore kwa muda mrefu sana.
Okay.
And you see, for example, mimi kwangu vile na propose, or rather vile manifesto yangu mimi mwenyewe nasema, kila sehemu nimefanya kitu inaitwa mapping katika Kahawa West. Kuna sehemu tano. Unaelewa ndugu yangu? Sehemu tano kivipi? Kuna sehemu kama Kiwanja, na kuna sehemu kama Kamae, na kuna sehemu kama Kahawa West na Kamiti na kule Kware na Jua Kali.
Ndio.
Hizo sehemu ukiziangalia kuna kitu inaitwa social demographic patterns. Shida za watu wa Kamae, wanaelewa ndugu yangu?
Nakupata?
Sio same na shida za watu wa mahali kama Kahawa West. Watu kuna shida tofauti tofauti na ni ward moja.
It's true. It's true.
Unaelewa ndugu yangu?
Ndio.
So you need to address issues based on mapping.
Okay.
Uangalie hii area shida zao ni nini specifically, na uangalie area nyingine vis-a-vis area nyingine. Unaelewa?
Ndio.
Na ndio maana na propose kama sasa hivyo nimemap hivyo, hao wenyewe wako hapo watatoa watu 10 10 10, representative 10 10 10 kutoka kila mahali.
Okay.
Waform kitu inaitwa Kahawa West Ward Management Committee.
Do you think kwamba it is high time kwa hivi sasa maybe kukuja na sheria?
Exactly.
Maanake mbunge anajua ni pesa ngapi anapokea kila mwezi. Ushaona, anajua kwamba
kila mwaka.
Yeah.
mimi napokea hizi hela na hizi hela ndo nitajipanga nazo na nitafanya haya maendeleo na kadhalika.
Exactly.
It's like maybe hakuna block amount ile ambayo MCA anafaa kureceive.
Yani hakuna kiwango fulani, maanake nimeuliza ile swali karibu mara tatu, lakini ni kana kwamba maybe hakuna kile kiwango kimewekwa MCA anafaa apate.
Ile stipulated. Exactly.
Do you think kwamba it's high time maybe kuwe na sheria kwamba MCA maybe tunajua kwamba kila mwaka anapokea milioni kama ni 20 ama ni milioni 10 na kadhalika? Kunafaa kuwe na sheria kama hizo?
Kuna kitu inaitwa lacuna. Kuna kama lacuna hivi. Lacuna inamaanisha empty space. Haijulikani, inajulikana.
Haijulikani, inajulikana.
Unanielewa?
Exactly. Yes, yeah.
So I think my brother, you'll agree with me. It's the high time pia mjumbe wa MCA apatiwe ile heshima ya kuwekelewa pia kiwango yake, ili pia ukienda pale kwa watu wako unawaeleza watu wako ile pesa ambayo tunapatiwa, na wanajua ile pesa tumepatiwa ndio hii, tufanyeje?
Okay.
Lakini vile pia tukijaribu kuangalia pia, ndio maana akianza akasema masomo pia ni muhimu katika kuwa MCA, kwa sababu hata wasipoweka kiwango fulani ya MCA kupewa, kama amesoma vizuri anaweza kuweka proposals, kwa sababu unaangalia kama Embakasi ward mahali ninakotoka, niko na registered voters 47,000.
Ndio.
Ukiangalia hiyo ikureflect kwa population itakuambia watu niko na watu karibu 100,000 na 200,000, kwa sababu wapigaji kura ni 47,000, karibu 50,000 at the ward level, meaning services na zile vitu huduma zenye unafaa kupata ni kubwa kulingana na labda utawala yenye ako na 18,000 votes. So unapata mara nyingi kama kuna MCA mwenye ako na masomo kabambi, anaweza kaa chini na kulingana na katiba ya 2010 ya public participation, unakaa na kale kamati, wanasema raundi hii wacha tujenge shule mbili, zile proposal ile alikuwa anaongelelea. Alafu ya pili anasema wacha tuweke hospitali tuongeze nyingine kule pale chini Tasia. Alafu hizi zote tunaweka pale inafika milioni 120, sio? Tunapeleka pale for approval. Unanielewa? Alafu kuwe na auditors wenye wanakuja kufuatilia hizi hela. Maanake ukiangalia pale national government kuna auditor general anashika ma MCAs through, ukiona wakikula hizi pesa unapata mara ethics and anti-corruption ameenda ka bana MP fulani. Hizi pia tunataka ziteremuke huku chini, ambapo unasema vizuri, leta proposal na ilikuwa shilingi milioni 50.
Okay.
Tuambie jinsi hizo hela zilitumika. Unanielewa? So hapo inafaa pia, ambapo inafaa kushughulikia pia.
Maybe tukiwa pia naona muda kidogo umetupatia kisogo, but I need you two back in this studio again. Lakini I need you two back in this studio again. Huu mjadala ni muhimu tena zaidi. Kwa hivi sasa unakuta pia katika county pale vile ni kana kwamba huwa kuna ushindani kati ya gavana, maybe mbunge na MCA.
Kweli.
Mbona hakuna ile working environment ambayo ni teamwork? Hakuna teamwork pia katika nyinyi kufanya kazi kama viongozi. What do you think? Je, mnang'ariana, mimi ni MP, mimi ni MCA, mimi ni governor, ama nini kinaendelea? Hakuna teamwork. There's no teamwork by the way. MCA kwa kivyake, gavana kwa kivyake, mbunge kwa kivyake. Do you think maybe kukiwa na teamwork, nyinyi kufanya kazi kwa pamoja, maybe huende ikasaidia kuleta maendeleo zaidi katika ward zetu?
Ya timu akisikii na ina lack kwa sababu unajua mara nyingi watu wakiona MCA, MP akiona MCA ambapo labda ako sharp, anaona kama ni threat kwa kiti chake.
Isikie, yeah.
Ndio maana unapata ukiangalia vizuri venye labda nominations zilifanywa kwa hizi MCAs Kenya nzima, unajua ilikuwa inapata inakuwa influence sana na ma MPs. Waangalie wale madanda, wale mavichwa hamna chochote. Akiwa pale hakuna mtu, hakuna threat, unaona? Kwa sababu tuko na makari ya MCA. MP afadhali afanye kazi na kari ya MCA. Mwenye akichukuliwa pale ataishi hapo miaka 50. Hana fikra za kupanda kule juu. So hiyo ndio unapata akuja kuwa na working relationship, kwa sababu kama kulikuwa na working relationship, wacha nikuambie kitu moja. MCA ako na bursary yenye anafaa kupeana kwa ward. MP pia kuna bursary yenye anafaa kupeana kwa constituency.
Ndio.
Kama kuna good working relationship, MCA kwa sababu anaishi na watu mashinani, anajua yule mama hajiwezi, anaweza ambia MP allocation yako badala ya kuweka 5,000 kila mtu, huyu mweke 10, mimi mweze 5.
Yes.
Imsaidie manake mimi namuelewa. Na siku ya kupeana bursary wapeana siku moja. MP anapeana, MCA anapeana, na wako kwa kiwango moja na wako at the same ward hiyo siku.
Okay.
Lakini unapata haifanyiki, maana kila mtu anakimbia, anaona huyu jamaa aking'ara hapa jenge barabara atapanda kule juu.
Kamaro, tunaweza kuleta hiyo teamwork. Do you think utakuwa na teamwork na MP wako?
Kabisa. Inaitwa synergy.
Okay.
Inaitwa synergy.
Ndio.
Na normally inasaidia sana katika maendeleo. It's very very critical. Manake mkianza kubishana, jamani, hakuna maendeleo itaendelea. Lakini mkishikana muwe kitu kimoja, utapata kutoka kwa governor, MP, hivyo rasilimali zitafikia wananchi. Kama vile ndugu yangu amesema, of course hakukosagi zile vitu 1 2 3 ambazo watu wanabishana bishana. But najua mimi watu wakishikana, Iwe wewe ni umechaguliwa kama member of parliament wa chama hiki ama nini nini nini, mkashikana vizuri in the best interest of the people, hiyo mahali itaendelea mbele.
The people.
Unaambia namna gani watu wa Kahawa West wanakusikiliza kwa hivi sasa?
Ah, watu wa Kahawa West nawapenda sana.
Clemens, Daktari Clemens Kamaru yuko hapa hivi UDA katika ticket ya, unaambia namna gani?
Watu wa Kahawa West nawapenda sana, ni watu wangu na nawaheshimu na nawashukuru sana kwa kuweza kunipatia nomination katika kiti cha UDA, na nikiwaeleza kwamba mikakati iko sawa, tunapanga mikakati ambayo itasaidia watu wa Kahawa West.
Okay.
Mostly tuanzie na hizi kutengeneza sacco ambazo tutaweza kuwa tunapatia pesa kidogo kidogo, after 4 months hivi waanze kuchanga. You know, my brother, unaweza ona kama mchezo, lakini hebu niambie, sacco ya watu 3,000, wamama 3,000, tuwapatie pesa waende wajipange kidogo, after 4 months waanze kuchanga mia mia. Sacco wamama 3,000 wakachanga mia mia, ni pesa ngapi kwa siku? Ulifanya hesabu, bro?
That's good money.
How much is good money?
That's good money. That's good money. Watoe 1000, watoe 100 100.
Wamama 3,000.
Wamama ndio.
3,000 wachange mia mia.
That is 300,000.
Hiyo ni 300,000, 300,000 ndio.
Hiyo ni 300,000 kwa siku, si ndio? Kwa mwezi ni pesa ngapi?
300,000 kila siku.
Kila siku ni 300,000, my brother.
That's close to 1.2 million.
So in a month, no, for
900,000 for 30 days.
300,000, 300,000 every day by 30.
multiply by 30. Yeah.
Hiyo inakuwa 9 million,
That is all close to 9 million.
9 million, sio?
9 million pesa taslim.
Mwaka ni pesa ngapi?
Tukifanya times 12, tukifanya times 12 pale teketeke times 12, itakuwa that 108 million.
Times 12. 108 million.
Yes.
Tujipatie miaka 2.
Tukifanya times 2,
260,
260.
inakuwa ni 216 million.
216 million. Unajua hii pesa inaingia kwa bank, sio? Na bank inaona vile pesa inaingia. Hao wenyewe watakuja wapatie ka loan, which is times 3 that money, meaning it's around 618 million. Ah, mama 3,000 wakaenda huko Kiserian na kule chini huko Isinya, ndio maana yake Nairobi nahamia huko. Wanaweza pata plot hapo ama wanaweza pata eka kama 100,000, si ndio? Na hiyo pesa ni kweli ama si kweli? Ama eka 50,000, si ndio?
Hata real estate watafanya.
Si ndio kweli?
Yes.
That is what we call economic empowerment.
Unaona kwamba is it possible ukiangalia kwamba mtu kutoa 100 100 bob, ukiangalia uchumi wenyewe pia uko chini, is it possible? Maanake kutoa 100 bob 100 bob ni kumaanisha kwamba unamwambia mama kutoa 700 shillings per week.
Haiko practical because
Is it practical?
No, you see,
unapata sama larger population ya Kenyan saizi wana live below a dollar. Why am I saying this?
Ndio.
Safaricom walianza hii maneno ya M-Kopa kwa TV, kwa simu, kwa nini, na ulikuwa unapata zingine zinalipa hata shilingi 20, watu walikuwa na default. Kwa hivyo that tells you how vitu ziko vigumu kule mashinani. The only thing yenye tunaweza fanya, kwa sababu kuna hizi community based organizations zenye ziko at the ward level hizi, kwa sababu kuna MP ako na hiyo kiti ya Uwezo Fund na all this.
Exactly.
Pia hizi rasilimali zikikuja ziinjectiwe kwa CBOA na wapate, kwa sababu ni rasilimali yenye nafaa kukuja kuwainua. MP akuja inject 5 million for instance kwa yule mama pale ako chini, then inampatia platform ya kukick na kuondoka.
Exactly. Exactly.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ndio mikakati inafaa kufanywa.
Hivyo ndio, exactly. That's what I was talking about.
Okay.
Hii pesa si ati wanaanza kuchanga immediately. Ni pesa ambayo tutawapatia. Hii 50 billion kiongozi anasema kila saa. Tutawapatia kwanza wa jumpstart nayo.
Okay.
Alafu 4 months tunapatia grace period ya 4 months ili biashara iweze kuwa kidogo.
Malizie na Embakasi, unaambia namna gani Embakasi?
Embakasi unajua ni eneo mahali nimelelewa, kwa sababu kule ni nyumbani, ambapo ndio ni maana ninawaambia na tunazungumza, maanake raundi hii wanaleta kiti nyumbani. Ibaki na one for their own, for all of them.
Exactly.
The only thing yenye naanza kuanza nayo kuanzisha kuhakikisha kwamba Embakasi tumeinuana ni maneno ya kuhakikisha kuna soko ndani ya Embakasi. Hizi estate zote Nairobi mzima zina soko, Embakasi peke yake ndio haina soko. Tuko na uhakika tukijenga soko ndani ya Embakasi na tujenge shule ya ECD, baba tupengeneza barabara na kuambia 2027 mimi wanakuja tu kwa nyumba wananiambia, "Mheshimiwa, nafikiria vipi?" Kwa sababu kazi tulikuwa tumefanya. Ndio deal na social problems, mihadarati, zile vitu vidogo vidogo na tumalizana nayo. Kwa hivyo Embakasi ni tubadilishe Emba.
Thank you very much. Hapa vipi kama kawaida, MC aspirant Allan Oremo. Huyu ni independent Embakasi na vile vile Daktari Clemens Kamaru akiwania kiti cha Nairobi West pale vile UMCA na tikiti ya UDA. Thank you very much. Lakini tupangeni jamani, mje tena. Sawa
Wewe
Sawa.
sawa.
Kabisa kabisa.
utatuambia siku gani tukuje.
Tutakuita. Tupange kama next week, kama next week but one, mkuje tena jamani.
Hamna shida.
Kwa mpigo tena.